All right, my friend. This is your friend Papa Kile. And today tunaenda kutengeneza vipoposa. Wengine wanaita vikokoto, lakini mimi nataka nikuonyeshe vile navitengeneza na mimi naviita vipoposa kwa maana vya kutafuna tafuna. Na they are very addictive. Once you start eating, you'll never stop. Now, this could be a business opportunity kwa watu wenginewe. Ukijifunza kuvitengeneza, waweza tengeneza ukawa unafunga wauza, ni vizuri. Kwa hivyo let's go into cooking always. Mahitaji yetu ndo haya hapa: sukari, Blue Band, hii ni coconut cream, alafu vivyo tunayo mayai. Waweza ona ingredients ni chache. Katika hali ya kawaida maybe hii isingekuwepo, ningetumia hizi hapa tatu tu, lakini kwa sababu nataka flavor naenda kuongeza coconut cream. Now, coconut cream sio lazima wakati mwingine, nachokifanyaga na kuna nazi na yaweka yale machicha kama yalivyo straight up, but today tutatumia coconut cream. Now, taweka hivi vitu pembeni, alafu nikuambie hatua ambazo tutaenda kuzifanya kwa sasa hivi. Tutaenda ku add. No, njia rahisi ningeweza kusema uchukue hii Blue Band alafu uweke kwanza unga ndo ufuate baadaye. Leo nataka tufanye kitu kimoja. Tunaweka kila kitu kwa sababu ni laini, nafikiri itafaa kukandika tu, alright. Kwa hivyo naenda kutengeneza hii kitu kwanza hapa. Tunaweka Blue Band. Hii Blue Band ni kiasi gani vile? Hii ni grams 250. Unga ni kama grams 800. Sukari pale ni kama grams same, maybe gram, yes, gram 250 vile vile, sawa. Kwa hivyo naenda kuweka sukari katika hii Blue Band, alafu nitaibonda bonda hapa mpaka ijuane sukari na hiyo Blue Band. Kawaida ningeweza uanze kwanza kuvichanganya peke yake, lakini sasa hapa mimi leo naanza navyo hapa hapa, na vitalainika tu, kitu chepesi. Unatumia kijiko chako ama unaweza kutumia kitu kingine chochote, italainika baadaye, vitashikana kwa uzuri, sawa sawa. Na kinachofuata hapa nataka niweke mayai matatu. Nao katika kupasua mayai nataka nipasue kwanza kwenye kibakuli kidogodogo hapa ili nione uzima wake. Maana nikianza nikapasua direct pale nikakuta yai halina uhai, itanisumbua kidogo. Kwa hiyo naweka kwenye kibakuli na mimina mpaka maana yake unaweza kukuta yai bovu bwana, afu ikakuharibia pose kabisa. Alright. Alright. Now there we have our eggs. Now add a little bit of coconut cream. Sawa. Now baada ya kuweka coconut cream, chukua mwiko bwana kabisa. Alafu naweza kuchanganya taratibu mpaka vitakapochanganyikana vote. Now baada ya kuwa imefikisha hapa, tafadhali sana inabidi nitumie mkono iweze kunipa room ya mimi kuweza kufill this dough. Now when I fill the dough, nitaelewa kwamba nahitaji kuongeza labda maji, nani, coconut cream or something. Lakini now I have to use my hands. Get it, get it. So that I can make a dough, a complete dough, finish up the whole about 100 grams of coconut cream. Alright, nimekuwa nikikanda hapa kwenye hili sinia langu. Sasa kwa sababu nataka nitumie hapa sehemu ya marble, nitaenda kutransfer my dough iende hapo kwenye marble. And then tutaukanda kufikia consistency ambayo tunaitaka kwa uzuri kabisa. Alright, this is a dough now. Let me wash my hands quickly and then come back there. Kimsingi unga huu ni tayari. Huu unajua, unauona jinsi ulivyo hivi. Huu ndo uko tayari. The magic thing about this, if you have time, waweza kuacha ukapumzika at least 20 minutes. But if you don't have time, no problem. Zile time wakati unafanya preparations zinginewe, utakuta unga umefikia muda wake. Sawa sawa. Sasa nikwambie kitu kingine hapa very important. Ningeweza kusema nichukue unga kiasi kama hiki kutengeneza, nikaweka hivi, umeelewa? Nikachukua kile kisukumio cha chapati nikasukuma, nikatengeneza, afu nikakata vinani vyangu kama vikokoto. Now when you do that, Unga haviwezi kuwa vitamu kwa maana ya kwamba unakuwa umefanya vimekuwa kama vile vimekandamizwa. Kwa hiyo kuna ulaini utapotea. Kwa hiyo what I'll do, nitachukua vitu kama hivi. Sawa? Then I do this. Umeona eh? You do this. Now unapotumia mikono hivi unakuwa soft kwa ule unga unajitengeneza katika style ambayo hata utakapokuja kuvikata vitakuwa viko vizuri. Alafu nakikata na kisu kupata viduara viduara. So I'll show you, let me get in my knife. All right. Unga huu uzuri wake haunathi, kwa hiyo huna haja ya kuweka unga chini ili viweze kupata. Kwa hiyo unaona size ninayokata hii hapa. Haviumuki, viko hivyo. Sasa ukishakuwa mzoefu kama papa kile, oh rara. See the speed? Naona chini pale naisukuma na mikono yangu namna hii. Ndo kazi ya mikono hizi. Wasikia raha ukiwa unafanya, maana ule unga una raha yake ukiushikashika vile unanepa, very soft and delicate. Delicate anasema. All right. Usisukume, una ukandakanda, ukiona unavurugika una ukandakanda mpaka unatengeneza kitu kama hivi, si ndivyo? Alafu unaweka chini hivi. Pop. All right, sasa. All right, my friend. Tunaenda kuyapasha mafuta haya moto. Si moto mkali sana. Tunaita ile medium heat. Medium high heat. It's high but not that high. So halfway through high. I don't know. But it has to be a little bit warm enough to cook these vipoposa. All right. So let's wait. All right, joto letu lishafikia ile medium high. Very nice. Now let's go into cooking these vipoposa. All right. All right. Watch out. Lazima uvinyanyue visikae chini vikatengeneza hali fulani hivi ya kuungua. Lakini sasa hivi mafuta yatakuwa stable, vitaanza kuiva. Unataka uvipike mpaka upate ile color ya brown, amazing color. Na vikiwa vimeiva vitakuwa vyepesi, vingine vitakuwa vinaeleelea, utaelewa vimeiva. They don't take a lot of time into cooking. Soon they will be ready. You see the way they are getting better? The color is coming slowly, just the way I wanted. Softy. Alright, now nimekuwa nikichezea chezea hivi kama nakoroga koroga, na hii unavyoingiza usipitishe katikati kama nakoroga, pitisha chini ya lengo ni ili visishike chini na visibomoke. You have to be gentle. Alright, now viko tayari kimsingi. Naenda kuweka kwenye hii hapa ina paper, kitchen paper. Now you see the color. Wow, amazing. Alright, these ndio hivyo vipoposa viko tayari. Waweza ona vile vinavutia. Ngoja nikuonyeshe. Ukipasua katikati vina ugumu fulani. Unaona jinsi hivyo? Very nice and very delicious. Let me try some. Make sure you try. Try, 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 try. Let me tell you something. Subscribe to this channel, and every week there will be several videos, about 5 or 10, depends. And share these with your friends, ili na wenyewe waweze kujua kupika vipoposa, and maybe they will make money out of this. I am so happy for this. I love you all. Bye bye.